Simulizi yetu inaanzia usiku wa manane uliokuwa na hali ya hewa mbaya sana. Mvua kubwa ilikuwa inanyesha na huku anga lilikuwa na hasira kwa kumulika mwako mkali wa radi, na kisha ulikuwa unafuatiwa na mungurumo mkali wa radi yenyewe ambao ulikuwa unawatia watu hofu kweli kweli. Upepo mkali ndio uliwafanya watu waweke vitu kwenye pazia za kwenye madirisha ili kusudi kuzuia mvua hiyo iliyokuwa ikiingia ndani kwa fujo kutokana na upepo. Hazikupita hata dakika 5, umeme pia ulizimwa na shirika la umeme la Tanzania TANESCO. Hiyo yote ni kutokana na kuhofia usalama wa watu kutokana na nguzo kadhaa ambazo zilikuwa zimeoza kuanguka kutokana na upepo ule usiku ule. Hali ya umeme kukatika usiku huo, jiji zima la Dar es Salaam likatawaliwa na kiza kinene. Kwa wakazi wa karibu na bondeni hawakuweza kabisa kupata usingizi kwa sababu walikuwa na hofia uwezekano mkubwa wa kuingiliwa na maji kama mwaka uliopita. Walitoka nje tu na kuangalia jinsi mvua hiyo iliyowanyima usingizi jinsi ilivyokuwa inapiga kwa hasira kweli kweli. Kwa wakazi waliopo Kigogo karibu na mto wa Msimbazi, walipewa taarifa za kufurika kwa mto huo, na taratibu watu walianza kuhamisha vitu ambavyo vilikuwa vinahamishika na kuvipandisha kwa juu. Ulikuwa na usiku wa hekaheka, na huku yale yaliyotabiriwa yakitendeka mapema tu mara baada ya bahari ya Hindi kutapika na kukataa maji hayo kuingia baharini. Jamani, mafuriko! Mafuriko jamani! Hizo zilikuwa ni kelele za watu mbalimbali za kuwastua watu ambao walikuwa hawana hakika na maji hayo kufika katika maeneo yao. Mudruki, Mundruki, Mundruki baba, amka, mafuriko yameshafika tayari. Ilikuwa ni sauti ya mama mwenye nyumba akiwa anamwamsha mpangaji wake ambaye alikuwa amelala na hakuwa na wazo hata la kuamka kutokana na usingizi mzito uliochanganyikiwa na uchovu ambao alikuwa nao kutokana na mahangaiko ya siku ile. Mundruki hakuwa anasikia kabisa kelele za mwenye nyumba wake zilizokuwa zimemezwa na sauti za mvua ile. Maji yalianza kuingia kwenye chumba cha Mundruki kupitia mlangoni na baadaye maji yalianza kupitia madirishani. Kulowa kwa godoro ndio ilikuwa ni kitu pekee ambacho kilikuwa kimemwamsha. Alishtuka mara baada ya kuona kwamba kitanda ambacho alikuwa amelalia kilikuwa kimeanza kuzungukwa na maji. Aliamka na kwenda kufungua mlango. Alijitahidi sana kutoka, lakini hakuna kitu ambacho alikuwa amefanikiwa kuokoa na kutoka nacho. Kutokana na nyumba ambayo alikuwa amepanga kuwa karibu kabisa na mto ule, upande mmoja ulianguka na kusababisha vitu vyake vyote kuondoka na maji. Ilipotimia saa 10 alfajiri, mvua ilikatika taratibu na maji yalianza kupungua. Asubuhi maji yaliisha kabisa na kubakia tope zito sana katika mitaa hiyo. Watu wanaoishi Kigogo juu waliwapa hifadhi ndugu zao hawa wahanga wa mafuriko, na baadhi yao waliwasaidia watoto kwa kuwalaza ndani. Ugumu wa siku hiyo ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwa wakazi wa mabondeni wote, na sio maeneo ya Kigogo peke yake, hata wakazi wa Jangwani na Magomeni Mapipa pia. Wengi walipatwa na adha hiyo na wengi kupoteza maisha kutokana na mafuriko hayo. Kilio cha wengi kilisikika, lakini cha Mudruki kilikuwa moyoni mwake tu, kwa sababu hakuwa na ndugu yoyote hapa mjini. Hapo alipopanga ndio ilikuwa ni egemeo lake kila kitoka katika mahangaiko yake. Yeye alikuwa ni mchoraji maarufu sana Kigogo. Wengi walikuwa wanapenda sana kumuita Wizard kwa jinsi alivyokuwa anajua kuchora na kuandika maandishi yanayopendeza. Saluni mbalimbali za kike na za kiume alikuwa anaitwa yeye kupewa tenda ya kuchora. Hakuwa na kazi nyingine ambayo alikuwa anaitegemea zaidi ya kazi hiyo ambayo alikuwa anaitumikia kwa kutumia mkono wake wa kushoto tu. Hakuwa na maendeleo mengine kutokana na kufanya kazi hizo kwa bei nafuu sana. Alikuwa anajali sana pesa ya kula tu pamoja na kulipia pango, na ndio maana kwa siku alikuwa anafanya kazi kubwa, lakini hakuwa na kipato cha kumwezesha hata kula siku tatu bila kufanya kazi mpya. Sasa hakuwa na nguo hata ya kubadilisha, hakuwa na brush wala rangi angalau za kuandikia ambazo zitamwezesha kupata pesa. Mawazo mazito yakatawala na kufanya ione dunia kama inamuelemea. Alilia sana na Mungu wake kwa kuzidi kumpatia ugumu wa maisha zaidi ambayo alikuwa anaishi mwanzo. Akiwa bado tu amevaa bukta yake fupi ambayo alikuwa ameamka nayo kutoka kwenye usingizi na vesti yake alipandisha juu, na huku alikuwa ametingwa na mawazo tu. Wizard, vipi? Umenusurika kweli? Watu wengi waliokuwa na mfahamu Wizard walikuwa wanamuuliza maswali yanayofanana na hayo, lakini yeye hakuwa anajibu chochote kile. Angalau hata ningeipata simu yangu tu, ningewapigia hata mabosi zangu wanipatie kazi. Da, alibaki tu akiwa anazungumza pale peke yake, na huku alikuwa hana jibu lolote la kumfariji. Aliamua kwenda kwa rafiki yake ambaye alikuwa anapenda sana kwenda kwao kuangalia mpira. Alifika na kisha kumkuta kule.
Vipi, niambie Wizard? Alizungumza vile rafiki yake na kumtazama Wizard jinsi alivyokuwa amechafuka mwili mzima. Alijua kabisa rafiki yake huyo yalikuwa amemkuta majanga. Da. Safi tu. Nimekuja ndugu yangu ni stili hata kwa suruali na shati tu. Yaani hapo unavyoniona ndivyo hivi hivi nilivyo. Alizungumza vile Mudrik na rafiki yake alimkaribisha ndani na kwenda kumwandalia maji ya kuoga. Alipomaliza kuoga akarudi ndani na kupewa nguo na rafiki yake huyo ambaye walikuwa wameshibana kweli kweli. Basi subiri kwanza unywe chai ndo uende kwenye mihangaiko yako eh. Ukikosa sehemu ya kulala basi usisite kuja hapa Wizard, sawa eh? Alizungumza vile rafiki yake na kufanya Mudrik afarijike kidogo kuwa karibu na rafiki wa ukweli kama huyo. Alipomaliza kuoga akarudi ndani na kupewa nguo na rafiki yake huyo ambaye walikuwa wameshibana. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mtunzi anaitwa Hussein Molito. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kama hutapata mwendelezo wake kwa haraka hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, basi unaweza kupata kwenye application ya SMX app. Unaweza kudownload application hiyo ukapata miendelezo ya simulizi zetu nyingi, ikiwemo simulizi yetu hii mpya ya Mchoro wa Ajabu, huko imeshafika mbali kweli kweli. Mimi naitwa Felix. Tumeshaanza kujua kabisa kwamba Mudrik maarufu kama Wizard alikuwa ni mchoraji maarufu sana wa mabango na picha hapa mtaani, lakini kutokana na mafuriko sasa hana chochote ambacho kinaweza kumsitiri. Rafiki yake pekee ndiye anayempatia moyo. Je, maisha ya Wizard yako namna gani? Tuendelee na simulizi yetu ya Mchoro wa Ajabu. Mudrik alitoka na kwenda kwenye kituo cha Kigogo mwisho. Alichukua usafiri uliomfikisha pacha karibu kabisa na shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa. Alikaa pale tu na kisha aliazima penseli kwa mmoja kati ya wachoraji ambao walikuwa pale na akapewa. Oya, vipi leo, mbona kama umeacha mpaka vifaa vya kazi vipi? Ama ndo majanga yamekufika mpaka na wewe? Alizungumza pale Bobo ambaye huyu ndo alikuwa ni mchoraji mkuu mahali pale. Yaani hivyo unavyoniona hivi mpaka nguo nimeazima tu ndugu yangu. Sina mbele wala nyuma hivi sasa hapa. Alizungumza pale Mudrik kwa masikitiko kweli kweli. Da. Pole sana Wizard kwa aliyokukuta rafiki yangu. Lakini usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Alizungumza pale Bobo na Mudrik aliitikia kwa kutikisa kichwa chake tu. Shughuli kubwa waliokuwa wakifanya ilikuwa ni kuchora picha za watu waliokuwa wanahitaji kwa muda wa dakika 8 tu. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi ambayo malipo yake yalikuwa ni shilingi 5,000 kwa siku. Ilikuwa wakipata watu watatu au wawili walikuwa wanafurahia sana na kugawana kiasi hicho cha pesa na kusubiri tena tenda za kuchora watu wa saruni. Siku hii ilikuwa ni ngumu sana kwao kwa biashara kuwa mbaya kutokana na manyunyu manyunyu ya mvua yaliyokuwa yanadumu muda ule. Bobo alikuwa na kiasi kidogo cha pesa na kukitumia kwenye chakula, na baadaye akampatia na Mudrik 500 kwa ajili ya nauli ya kurudi kwao Kigogo. Mudrik alirudi na huku akiwa na mawazo ni vipi ataweza kuendesha maisha yake. Masaa yalizidi kwenda mbele, kiza kilizidi kutanda. Mudrik hakuwa na jinsi zaidi ya kwenda kwa rafiki yake na kuomba hifadhi ya kulala tu. Alikaribishwa na rafiki yake na kulala wote, lakini yeye hakupata usingizi kirahisi kabisa. Alikuwa anawaza maisha hayo ya kuwa tegemezi wakati ana kipaji cha. Alikuwa anawaza mpaka lini atakuwa na maisha ya kutegemea wakati ana kipaji na nguvu pia. Alikuwa anawaza maisha kama hayo yatakuisha lini. Mawazo yalimchukua na baadaye akajikuta akiwa amechukuliwa na usingizi mzito pale pale. Akiwa amelala alisikia sauti ya msichana akiwa anamuita jina lake. Sauti hiyo ilikuwa ni sauti nzuri kiasi cha kuifananisha na wimbo fulani hivi. Sauti hiyo ilifanya Mudrik aamke. Haikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuisikia, lakini siku hiyo aliamua kuamka na kuisikiliza vizuri tena, maana kila siku alikuwa anaamini kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto tu, lakini kujirudia kwake sauti ile ilikuwa inamaanisha kwamba inawezekana hiyo haikuwa ni ndoto ya kawaida. Aliamka taratibu na kuanza kuifuatilia ndoto hiyo kwa macho yake. Alifungua mlango na kutoka nje. Giza lilikuwa ni nene kutokana na baadhi ya nyumba zenye umeme kuzima taa zao mpaka nje. Alikaa nje tu ya nyumba hiyo mara baada ya usingizi wote kumwisha. Mudrik, Mudrik. Alipoanza kusinzia tu, sauti hiyo ilimuita tena na kufanya amke na kuanza kuangaza huko na kule.
Kwa mbali alimuona mtu akiwa anakatiza kwenye uchochoro, lakini kila alipokuwa anakanyaga alikuwa anaacha mwanga fulani hivyo wa alama za miguu yake. Mudrik aliogopa sana mara baada ya kuona vile na kuingia ndani haraka. Alijifunika shuka gubigubi kusudi kupoteza kitu ambacho alikuwa amekiona, lakini hali hiyo ya uoga ilimuondolea usingizi kabisa mpaka asubuhi. Oya, vipi leo hautaenda mjini? Aliuliza vile rafiki yake mara baada ya kumwona Mudrik akiwa pale pale mpaka saa 6 za mchana. Leo nataka nitafute tenda huku huku Uswahilini huku. Mjini kule hakuna kazi kabisa na hali ya hewa kama hii ambayo unaiona. Kila mtu anahofia mvua kunyesha tu. Alizungumza vile Mudrik mara baada ya kuona hali ya hewa ilikuwa inaashiria mvua kunyesha muda sio mrefu. Okay, sawa. Alizungumza vile rafiki yake na Mudrik aliondoka zake kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki yake. Alifika kwa mama ntilie mmoja ambaye huyu alikuwa ameshamzoea sana pale mtaani na kisha alizungumza naye. Wizard, mimi na shilingi 3000 tu, lakini nataka nikuelezea haya maandishi hapa. Alizungumza vile mama ntilie huyo mara baada ya kumuona Mudrik. 3000 tu mama Rama jamani. Lakini utaniua mwenzako najua. Wanafikiri rangi ya kukoleza hapa nanunua bei gani? Alizungumza vile Mudrik na kumsogelea mama ntilie yule. Mimi ndo ninayo hiyo tu. Kama vipi basi utakula wali bure leo na usiku nitakupatia ukoko pia. Hapa kama hutaki basi itakuwa sio riziki. Alizungumza vile mama ntilie huyo na kutaka kuingia ndani kuendelea kuwahudumia wateja wake. Sawa basi nipatie pesa. Alizungumza vile Mudrik kinyonge tu. Na kupatia buku alafu buku mbili nitakumalizia. Maana wewe ni mambo mengi wewe. Alizungumza vile mama ntilie huyo na kufanya Mudrik atabasamu hivi. Wewe nipatie yote tu wala usijali. Maana nataka niende kununua rangi na brush kule mjini. Alizungumza vile Mudrik na mama Rama akampatia hiyo pesa shilingi 3000. Alitembea mpaka Tabata dampo na kwenda gereji kwa muuza rangi za kupima alimaarufu kama Adam. Lengo lilikuwa ni kwenda kununua rangi. Adam, nimekuja na buku tu leo, nipatie rangi za taifa ndugu yangu. Ukiniongezea na makopo ya rangi nyekundu nitafurahia sana. Alizungumza vile Mudrik mara baada ya kufika kwa muuza rangi huyu ambaye walikuwa wamezoeana karibu miaka 5 sasa. Wewe ndugu yangu wewe, yani kila ukija unakuja kuniua tu. Sasa rangi 5 kwa shilingi 1000 kweli? Nitapima pimaje yani mimi? Alikuwa analalamika vile Adam. Na kuongezea jero basi mshikaji wangu. Nimeuawa mwenzio. Yani hapo unavyoniona ndo nilivyo hivi. Sina cha godoro, sina cha kitanda wala kitu chochote kile nyumbani sina. Yani nipo tu naishi kama digidigi. Alizungumza vile Mudrik. Sasa we tatizo lako ni dogo sana hilo. Hawajui thamani yako wewe. Unaona ufahari tu kila sehemu kuweka chata zako wizard wakati mfukoni hauna kitu. Sasa unafikiria kwa uwezo wako wa kuchora uliokuwa nao ungekuwa unautumia kwa kiwango kizuri cha pesa, ungekuwa unakuja kugombana na mimi hapa kwamba nikupatie rangi za 100 100. Badilika wizard. Achana na kazi za 5,000 5,000. Jiamini kwamba unaweza kuchukua picha moja ukaichora kwa 100,000 na watu wakakugombea na kulipa pesa hiyo bila matatizo yoyote yale. Alizungumza vile Adam na huku alikuwa anampimia Mudrik rangi ambazo alikuwa anahitaji. Umenichana ndugu yangu, lakini uko sahihi kabisa. Tatizo na njaa sana. Nahisi watu wa Uswahilini hawataki kabisa quality. Wanataka tu ili mradi mtu aone kwamba pale pana maandishi basi. Kwa hivyo kulipia laki picha hawatoweza kabisa. Hiyo kodi yake yenyewe ya chumba ambacho anakaa kalipia miezi 6 150,000. Ndo aweze kweli kulipia picha ya 100,000? Aliuliza pale Wizard na huku alikuwa anachukua vikopo vyake na kuviingiza kwenye mfuko mmoja. Mimi ndo nimeshakwambia sasa. Ukija tena hapa na buku lako na kupatia rangi moja tu, hautaki basi nenda kwingine. Alizungumza pale Adamu na kumfanya Mudrik acheke kidogo. Wewe ndugu yangu wewe. Haya bwana, acha mimi nikawajibike. Alizungumza pale na kisha kulipia kiasi cha shilingi 1,500. Aliondoka na kwenda kununua brush mbili, kila moja ilikuwa inauzwa shilingi 500. Sasa alikuwa amebakiwa na shilingi 500 pekee kwenye mfuko wake. Wakati anaikanyaga barabara ya Matumbi kuelekea Kigogo mwisho, alisimamishwa na gari karibu kabisa na miguu yake. Angalia wewe, usije ukakanyaga bure hapa, unatembea kama mlevi bwana. Alizungumza pale dereva mmoja na kumfanya Mudrik ashtuke kwamba ni kweli alikuwa anatembea na kuingia sana barabarani. Alijua kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya mawazo ndio aliyompelekea kuwa vile. Sasa alitikisa kichwa chake na kuanza kutembea kwa uangalifu. Mara tena ikaja gari nyingine na kufunga breki katika miguu yake kabisa. Leo nina mikosi gani jamani? Alijiuliza vile, na huku alikuwa anaonyesha wazi kuchukia kabisa kitendo hicho.
Mara akaona kioo cha gari hiyo kikiwa kinashuka taratibu na sura ngeni ya malaika ikaonekana. Samani, wewe ni fundi rangi? Aliuliza vile dada huyo mara baada ya kuviona vikopo vingi vya rangi ambavyo vilikuwa kwenye mifuko ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba Mudrik alikuwa ni fundi rangi. Ndiyo, alijibu vile Mudrik. Ah, afadhali. Nimehangaika sana jamani kumtafuta fundi rangi. Sasa una muda tuende nikupeleke kwangu alafu niambie nikulipe shilingi ngapi kusudi unipakie rangi nyumba yangu. Alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik ajue kwamba hilo lilikuwa ni dili sio la kitoto kabisa. Muda ninao wa kutosha tu dada, alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo afungue mlango na kumruhusu Mudrik aingie kwenye gari. Usijali, wewe kanyaga tu na viatu, alizungumza vile dada huyo mara baada ya kumwona Mudrik akiwa anataka kuvaa ndala zake na kuzishika kutokana na tope lake ambalo lilikuwa miguuni. Aliangalia zulia jeupe ambalo lilikuwa chini kwenye makanyagio ya kiti. Aliona kwamba alikuwa anachafua tu gari ya watu kwa jinsi ambavyo alikuwa. Alimwangalia dada huyo ambaye alionyesha tabasamu tu. Hakujua kabisa kama lile tabasamu lilikuwa ni kwa ajili yake ama alikuwa na msadifu tu kwa jinsi alivyokuwa anababaika kwenye kukalia kiti hicho. Kilikuwa na kava jeupe mle ndani, na yeye kwa jinsi alivyokuwa mchafu alikuwa anaona aibu kukalia kiti kile. Mudrik alitulia tu na kumwachia dada huyo ambaye aliendelea kubadilisha gia za gari na kisha kuelekea Kinondoni. Aliacha barabara ya lami na kuingia kwenye barabara ya vumbi. Alifika kwenye nyumba moja ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba haikuwa mpya. Yule dada alipiga honi na kisha mlinzi wa nyumba hiyo alifungua geti na dada huyo aliingiza gari yake ndani. Nataka nibadilishe kabisa rangi yote huku kote huku, lakini wewe ndo nami utaniambia kwamba nipake rangi zipi na zipi ili nyumba yangu ipendeze. Alizungumza vile dada huyo na ukweli alikuwa anamuonyesha Mudrik maeneo yote ambayo alikuwa anahitaji rangi ibadilishwe. Sawa. Hapa sasa zitahitajika rangi nne: green, apple, purple, light blue na nyeupe moja kwa ajili ya geti na nondo za madirisha. Alizungumza vile Mudrik na dada huyo alitabasamu kwa ashiria kwamba rangi hizo zilikuwa ni nzuri hata kabla hajaona mpangilio utakavyowekwa na fundi huyo. Nahitaji uifanye hiyo kazi yote wiki hii kwa sababu wiki ijayo nina wageni kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo nahitaji waje waone mandhari mazuri ya nyumba yangu tofauti na haya. Aliendelea kuzungumza vile dada huyo. Sasa ni bora ukanunue rangi kabisa, na kila rangi itabidi ununue ndoo kubwa mbili au tatu kwa ajili ya dharura, na rangi nyeusi ukinunua hata lita 10 itatosha kabisa. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo kutabasamu na kumwangalia Mudrik usoni. Hii ni kazi yako. Mimi nachohitaji ni kuniambia tu nikulipe shilingi ngapi na vitu vyote ufanye wewe. Alizungumza vile dada huyo na kisha kufungua pochi yake na kuchota noti bila kuhesabia. Kaulize vifaa vyako vyote kisha kesho uje asubuhi kwa ajili ya kuniambia kwamba unahitaji kiasi gani cha pesa. Alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik ashindwe kabisa kujua zile pesa alizokuwa ameshika mkononi zilikuwa ni pesa alizokuwa amepewa kwa ajili ya nini. Sasa hizi hapa ni advance au? Aliuliza vile mara baada ya kuzihesabia na kugundua kwamba zilikuwa ni 120,000. Hizo nimekupatia tu kama motisha ya wewe kuifanya kazi yangu kwa bidii na ustadi mkubwa. Kwa hivyo hazipo kabisa kwenye malipo yetu. Na pia hizo zitakusaidia kama utakuwa na msaidizi basi usipate tabu kumlipa. Alizungumza pale dada huyo na kumruhusu Mudrik aondoke. Unasahau rangi zako kaka eh? Alizungumza vile dada huyo mara baada ya kumwona Mudrik akiwa anaanza kuondoka bila kuchukua zile rangi zake ambazo alikuwa amezichukua kwa Adamu. Haya dada, basi kesho asubuhi na mapema mimi nitakuwa hapa eh? Alizungumza vile Mudrik mara baada ya kuchukua mfuko wake wa rangi na kuondoka nao. Alikuwa anawaza sana njiani juu ya dada huyo kumwamini kwa kumpatia pesa huku akiwa hana hata mawasiliano yake. Alifika Kigogo mida jioni sana. Alifika kwa mama ntilie na kumkuta akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Yaani mimi nilijua tu lazima utazingua wizani. Yaani ukipewa pesa tu huwa unakuwa una shida wewe. Alizungumza vile mama ntilie huyo na kumfanya Mudrik acheke kidogo. Kazi yako ataifanya Junior. Mimi siwezi kabisa kufanya kazi kubwa kama hii kwa shilingi 3,000. Alizungumza vile Mudrik mara baada ya kumwona rafiki yake ambaye naye aliyekuwa mchoraji alikuwa anabembeleza tenda hiyo kwa mama ntilie huyo kwamba apatiwe yeye. Basi mpe hiyo pesa huyo, maana wewe umeshapata 5,000 basi unadharau hii 3,000 sio? Alizungumza vile mama huyo na kumfuata Mudrik. Junior, utamfanyia huyo mama hiyo kazi kwa shilingi ngapi? Aliuliza vile Mudrik. Nina ubao sana ndugu yangu. Yaani hata hiyo shilingi 3,000 baridi tu mimi nafanya. Alizungumza vile Junior. Okay sawa basi shika na hizi rangi kabisa hizi.
Fanya kazi na mimi ndo nitakulipa, alizungumza vile Mudrik na kuagiza soda kwa mama ntilie huyo. Alipomaliza kunywa soda hiyo, aliingiza mkono mfukoni na kutoa noti ya shilingi 10,000 na kumpatia mama ntilie huyo akate pesa yake ya soda ambayo alikuwa amekunywa na kisha arudishe chenji yake. Nipatie 4,400 tu, alafu hiyo 5,000 utampatia Junior kwa kuifanya kazi yangu, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Junior afurahie sana kulipwa shilingi 5,000. Mudrik, leo unaona kuna neema ndugu yangu imekufikia. Yaani umelipa gharama kubwa zaidi ya mhusika mwenyewe mwenye kazi yake aliyosema, alizungumza vile mama ntilie. Mimi ni mchoraji, najua tabu gani ambayo anaipata Junior kuchora bango lako. Alafu pesa hiyo hiyo atoe buku anywe maziwa, pesa hiyo hiyo anunue brush, anunue rangi. Ndio maana nimeamua kumpatia hiyo shilingi 5,000. Na tena chukua na hii buku na 400 umpatie maziwa akimaliza kufanya kazi, alizungumza pale Mudrik na kuweka chenji ambayo ilikuwa imebakia mfukoni mwake. Nashukuru sana Mudrik kwa kunipatia maisha leo. Mungu atakulipa ndugu yangu, alizungumza pale Junior, na huku alikuwa anaonyesha kufurahia sana tukio hilo. Alienda nyumbani kwa Bobu ambaye alikuwa anafanya naye kazi na kuamua kumpatia dili hilo. Safi sana. Kwa hivyo kila kitu ni juu yetu, si ndio? Mwambie 600,000, alizungumza vile Bobu na kumfanya Mudrik astuke kidogo. We, mbona hiyo ni pesa nyingi sana hiyo? Si ni bora tumwambie 400,000 tu, alitetea vile Mudrik. Ni bora utaje pesa nyingi kusudi akikushusha ufike kwenye hiyo 400,000. Huyo dada nimeshajua kwamba na pesa nyingi sana huyo. Hawezi kukupatia laki bila kufanya kazi yoyote alafu wewe ulegeze tu, alizungumza vile Bobo na Mudrik alikubaliana naye. Walitoka na kwenda kwenye maduka ya hadiwa na kujua bei ya rangi mbalimbali, na baadaye wakajadili jinsi ya kuanza kwenda ifikapo asubuhi ya siku hiyo. Mudrik akarudi kwa rafiki yake na kulala. Usiku alisikia tena jina lake lilikuwa linaitwa. Ilikuwa ni sauti ya msichana ambaye hakuweza kabisa kuijua mara moja ilikuwa ni sauti ya nani. Mudrik, Mudrik, niokoe mwenzako, niokoe Mudrik. Sauti hiyo ilikuwa ikiimba na kutamka maneno hayo ndio ilimfanya Mudrik kukosa kabisa usingizi na raha. Asubuhi alimpatia rafiki yake shilingi 10,000. Sasa hii 10,000 unanipatia ya kazi gani wizani? Aliuliza vile rafiki yake kwa mshangao kweli kweli. Wewe chukua tu 10,000 kwa sababu jana nimeingiza pesa kiasi, alizungumza vile Mudrik. Achana na hizo habari ndugu yangu bana, usichezee pesa. Ni bora wakati unakaa hapa na mimi ukaanza kununua vitu vya ndani taratibu, na ukipata kodi uweze kuhama na kuwa na kwako tena kama awali. Hiyo 10,000 ongeza na kisha utanunua nguo. Hiyo itanisaidia hata mimi kukuona kwamba wewe ni mtu ambaye unawajibika, alizungumza vile rafiki yake huyo na kufanya Mudrik akubaliane naye. Akampitia Bobu na kisha walienda wote Kinondoni kwa yule dada. Walikaribishwa na kupewa chai nzito, na mara baada ya kushiba Mudrik aliulizwa kwamba apewe kiasi gani cha pesa ili aifanye kazi ile kwa moyo wote na ustadi wake. Dada, nimeona ukinipatia 600,000 itatosha sana kwa kila kitu, alizungumza vile Mudrik, na huku alikuwa hajiamini kabisa, maana alikuwa anazisikia tu 600,000 kwenye magazeti na hajawahi kabisa hata kuzishika na kuzimiliki kama pesa za kwake. Sawa, nadhani mtaanza leo eh? Alizungumza vile dada huyo bila kusita wala kuomba kupunguziwa kiasi hicho cha pesa. Tabasamu ndogo likachomoza kwa Mudrik kwa sababu alikuwa anaamini kwamba mara baada ya kununua rangi zote ni pesa nyingi sana ambazo zitabaki. Walikubaliana naye na kisha kwenda kununua vifaa vyote. Vifaa vyote viliwagharimu 100,000 na shilingi 80,000. Walianza kazi kwa bidii sana ya ufundi huo. Kwa muda wa siku 3 mfululizo waliweza kuimaliza vizuri kazi hiyo. Walimuita dada huyo aliyekuwa ameshahama tayari na kuwapatia namba za simu wampigie wakimaliza. Wow. Sikutegemea kabisa jamani. Alifurahia sana dada huyo pamoja na kuishangaa nyumba yake ambayo ilikuwa imebadilika kwa upambaji wa rangi hizo. Alikagua vyumba vyote na kukuta mpangilio wenye rangi zilizokuwa zimechanganywa kupitia rangi hizo. Alifurahia sana mara baada ya kuona nyumba yake ilikuwa inapendeza sasa. Mmenifurahisha sana jamani. Chukueni hii 200,000 mgawane jamani. Nashukuru sana, alizungumza vile dada huyo kwa furaha na kuwapatia pesa zile. Bobu pamoja na Mudrik waliangaliana na kuzipokea tu pesa hizo. Kwa kuwa wewe una majanga, basi mimi nachukua 250,000, alafu zilizobaki wewe nunua vitu vya msingi na kisha upange chumba kingine, alizungumza vile Bobu na kumfanya Mudrik afurahie kweli kweli. Ilikuwa ni kama ngekewa kwake. Mara baada ya kupata pesa nyingi aliweza kutafuta chumba maeneo yake ambayo alikuwa amezoea ya Kigogo.
Lakini ilikuwa ni maeneo ya juu ambayo mafuriko sasa hayawezi kabisa kufika. Alimshukuru sana rafiki yake kwa kumpatia hifadhi. Rafiki yake alifurahia sana kuona kwamba Wizard sasa alikuwa amepata chumba. Fedha zilizokuwa zimebakia akanunua godoro pamoja na vyombo vingine vichache. Aliendelea kwenda pasha pale japokuwa kwa kusuasua sana, kwa sababu kipindi cha mvua kilikuwa ni cha muda mrefu na kipindi hicho kulikuwa hakuna kabisa wateja. Miezi mitatu baadaye alikuwa ameshamiliki tena simu na kurenew laini yake ambayo ilikuwa ni maarufu sana kwa kuwa kila mahali ambapo alikuwa anachora basi alikuwa anaweka nambari yake. Pia alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kipindi chote cha miezi mitatu ambacho hakuwa hewani alikuwa amekosa kazi nyingi sana kutokana na watu wengi kumpigia. Maisha ya kuwa bachelor bila msichana yoyote hakuwa anayapenda kabisa Mudrik, lakini alikuwa anaamini kwamba kuishi na msichana ilikuwa ni kujiongezea majukumu kama sio kumtesa mtoto wa watu kutokana na maisha ambayo alikuwa anapitia yeye kila siku. Lakini kwa maumbile yake ya kiume ambayo yalikuwa yametimia vizuri, ilikuwa ni vigumu kabisa kwake kuacha kugeuza shingo kwa msichana mwenye umbo la kushawishi ambaye alikuwa anakutana naye. Ndipo siku sasa alipoamua kumfuata dada ambaye kila ambapo alikuwa anapita karibu na yeye alikuwa anakiri moyoni mwake kwamba alikuwa anampenda kweli kweli. Alijitahidi sana kumsogelea na kisha kumsimamisha. Naomba nisikilize dada yangu, kataa maneno lakini usikatae wito, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kumsogelea msichana huyo ambaye hakusimama mara moja. Nisikilize basi mwenzako. Alikuwa anaendelea tu kubembeleza Mudrik na huku yule msichana alikuwa anaendelea kutembea bila kusimama wala kumjibu chochote kile. Mara baada ya kuona kwamba usumbufu ulikuwa umezidi, yule msichana alisimama na kumwangalia Mudrik kwa jicho kali ambalo likamfanya Mudrik ainamishe uso wake kwanza kwa aibu na kumwangalia tena. Naomba basi uniazimishe dakika 5 tu kusudi nizungumze yale ambayo yananisibu, alizungumza vile Mudrik na kumfanya yule dada aanze kumkagua kwa kumwangalia jinsi alivyo. Dakika 5 nyingi sana kwa wewe kuzungumza na mimi. Labda nikupatia dakika 2, lakini hata hivyo imeshabaki dakika 1 tayari, alijibu vile yule dada na kumfanya Mudrik kushika pua tu. Basi kama kwa sasa hivi una haraka, ni bora unipatie nambari yako ya simu kusudi nikutafute siku ambayo utakuwa free, maana dakika 1 haiwezi kunitosha kabisa, alizungumza vile Mudrik. Tatizo ni namba tu, aliuliza vile yule dada. Ukinipatia nambari yako ya simu nitafurahia sana dada, alizungumza vile Mudrik. Yule dada alifungua begi yake na kisha kuchukua notebook yake na kutoa kalamu. Aliandika namba kadhaa kwenye karatasi na kumpatia Mudrik. Ukipiga simu basi uwe cha maana cha kuzungumza, otherwise na kuweka kwenye blacklist, alizungumza vile yule dada na kisha kuondoka zake. Mudrik alitabasamu na kurudi kwa rafiki yake ambaye alimkuta akiwa na kazi ya kumchora mteja. Alisubiri amalize na kumwonyesha namba ya msichana huyo ambaye alikuwa amepewa ile namba kule barabarani. Sasa hii 254 si namba ya Kenya kabisa hii jamani. Kwani atakuwa ni Mkenya? Aliuliza vile Bobu. Na mimi simjui kwa kweli, ila ni jirani yangu kule nyumbani, anakaa karibu na nyumba ambayo mimi nimepanga, alizungumzia vile Mudrik. Basi atakuwa amekupatia namba ya kibali cha pikipiki kuingia mjini, ama jaribu kuweka pesa na kisha kupiga, alizungumzia vile Bobu. Sasa kupiga namba ya nje si dakika moja tunaweza kuwa hata buku, alizungumza vile Mudrik na kumwangalia Bobu aliyokuwa anacheka tu. Yaani huyo hapo kakukataa kimya kimya huyo kabla hata hujamtongoza. Achana naye huyo, alizungumza vile Bobu na kumfanya Mudrik aishiwe cha kuongea kabisa. Siku hiyo ilikuwa ni njema kabisa kwao kwa sababu walipata watu 8 wa kuchorwa kwenye karatasi na kupata kiasi cha shilingi 20,000 kila mmoja. Sasa wewe weka vocha ya kutosha kwenye simu na kisha mpandie hewani huyo mtoto mzuri huyo, alizungumza vile Bobu wakati walikuwa wanaagana na kufanya Mudrik acheke kidogo. Mudrik akarudi Kigogo ambapo alikuwa anaishi na kwenda kwa Mama Rama na kununua chakula kwa ajili ya kula usiku. Mara baada ya kula alikwenda nyumbani kuoga na kisha kulala. Ile sauti ambayo ilikuwa ikimjia kila siku usiku ikarudi tena na siku hii ya leo, na hivi sasa ilibadilisha maneno. Mudrik, Mudrik nipigie, nipigie Mudrik. Alishtuka kutoka usingizini na kukaa kwenye kitanda. Sasa aliweza kuijua vizuri sauti ile. Haikuwa nyingine zaidi ya yule dada ambaye alikuwa amekutana naye mchana wa siku ile. Sasa alianza kuwaza jinsi alivyokuwa ameambiwa na Bobo na yeye kuanza kuvuta picha. Kuna uwezekano huyo msichana akawa sio mtu wa kawaida. Alikuwa anajiongelesha vile Mudrik peke yake na roho ya uoga ikaanza kutanda katika moyo wake.
Sasa alikuwa anahisi kuogopa kulala tena. Alikaa macho vile vile mpaka asubuhi. Usingizi mzito ukamchukua na kuja kuamshwa na mlio wa simu yake. Yaani ukipata pesa kidogo tu nataka kulala tu. Hebu njoo haraka, wateja wamenizunguka hapa. Alizungumza vile Bobu kwa hasira na kumfanya Mudrik aangalie sana kugundua kwamba ilikuwa ni saa 5, naye alikuwa ameendelea kulala mpaka muda ule wa saa 5. Alijiandaa haraka sana na kwenda Kigugu mwisho na kuzungumza na dereva bodaboda ambaye huyo alimtoa shilingi 3000 mpaka Pancha. Alifika haraka sana na kuanza kumchora mmoja kati ya wasichana ambao walikuwa wamekuja kuchorwa pale. Kabla hata Mudrik hajamaliza kumchora huyo dada, ilisimama gari aina ya Arteza na kushuka dada mmoja mrefu aliyewekewa nywele za rangi ya dhahabu kichwani mwake. Alikuwa na umbo la kizungu na mwendo wake ulikuwa ni wa madaha kweli kweli. Kila mtu aliyekuwepo katika eneo hilo aligeuza shingo yake na kisha kumwangalia dada huyo kwa jinsi ambavyo alikuwa amependeza. Alikuwa amevaa sketi yake fupi ambayo hii iliwafanya wapate burudani ya kuiangalia mapaja ya dada huyo ambayo hayakuwa na kovu hata la kufinywa na kubaki wameduaa tu. Hata yule dada ambaye alikuwa anachorwa aligeuza shingo yake na kisha kumwangalia dada huyo pia. Kuna foleni sana jamani? Aliuliza vile dada huyo na kumfanya Mudrik ajibu haraka. Namalizia tu huyo dada dakika moja tu na mara baada ya hapo utaingia wewe. Alizungumza vile Mudrik na macho yake akawa kwa dada huyo tu. Yule dada alipewa stuli na kisha kukaa. Mkononi alikuwa na tablet na kuanza kuchati na watu wake na kutabasamu kila muda tu. Tayari dada, ni zamu yako, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kumaliza kumchora yule dada ambaye alikuwa kwenye foleni. Mimi nahitaji unichore kama nilivyozaliwa. Sasa mna sehemu maalum kwa ajili ya watu wenye uhitaji kama huo? Aliuliza vile dada huyo na kufanya Mudrik astuke na kupandwa ghafla na vipele vya baridi katika mwili wake. Msisimko ule haukuisha juu juu tu, hata viungo vyake vya uzazi vilianza kumpatia shida Mudrik, maana mwanzo hakujua kabisa kama huyo dada alikuwa anahitaji huduma kubwa kama hiyo. Alimwangalia bila kujibu chochote kwa muda wa dakika nzima hivi. Hapa tuna sehemu nyingine dada, zaidi ya hapa tu, alijibu vile Mudrik. Basi twende ukanichore nyumbani kwangu, alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik amwangalie Bobu ambaye alimkonyeza na kumpatia ishara kwamba akubali kwenda tu. Lakini dada, kunaitwa ofisini, itakubidi uache shilingi 5,000 hapa. Hiyo itakuwa ni nje kabisa ya makubaliano, alizungumza vile Mudrik. Hiyo haina shida kabisa, alizungumza vile dada huyo na kwenda kwenye gari. Alitoa kiasi cha pesa cha shilingi 20,000 na kumpatia Mudrik. Hiyo ni ya kukutoa hapa ofisini na kukupeleka nyumbani tu. Ukinichora vizuri na kunifurahisha nitakupatia pesa ambayo utakayoisema wewe, maana hiyo picha inakwenda mbali sana, alizungumza vile dada huyo, na Mudrik akampatia Bobu shilingi 10,000, naye alikwenda kwenye gari huyo na huyo dada na kisha kupanda. Sasa dada, kama utakuwa unahitaji picha kubwa ni bora twende tukanunue material kule Msasani kwanza, alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo atabasamu na kuwasha gari hiyo kuelekea Msasani kununua hayo material ambayo Mudrik alikuwa ameyasema. Walifika barabara ya kwenda hospitali ya macho CCBRT. Walikwenda mbele kidogo ambapo kulikuwa na kempu ya wachoraji wengi sana. Waliingia kwenye duka la vifaa vya kuchorea na kuchukua mahitaji yao, wakarudi na kwenda Msasani kwa huyo dada ambako alikuwa anaishi. Gari likaingia kwenye geti kubwa na kupaki eneo ambalo gari hilo lilikuwa limetengewa. Alishuka yule dada na kumkaribisha Mudrik mpaka ndani kabisa. Usiogope, mimi naishi peke yangu tu pamoja na mlinzi ambaye umemuona pale nje, alizungumza vile dada huyo mara baada ya kuiona sura ya Mudrik akiwa na uoga kidogo. Nifundishe basi nikae pozi gani? Kitandani ama kwenye sofa? Aliuliza vile dada huyo na kufanya Mudrik achukue majukumu yake. Kwenye sofa ndo itakuwa ni vizuri zaidi, alishauri vile Mudrik na kuweka vifaa vyake usawa kwenye sofa ambalo hili alikuwa amelichagua na kumwangalia dada huyo ambaye alikuwa ameshaanza kusahau nguo zake. Nivue nguo zote? Alimuuliza vile Mudrik na kumfanya apatwe na kigugumizi kidogo kujibu swali hilo. Vua zote tu, lakini ningependa uiache nguo ya ndani. Nitajua nifanye kitu gani katika kuhakikisha mchoro wako unakuwa mzuri, alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo akubali kufuata maelekezo hayo. Umbo lake lilikuwa ni zuri na la kuvutia kutokana na matunzo ambayo alikuwa anayapata, na pia ukilinganisha na ugumu wa kutomuona msichana muda mrefu akiwa ni mtupu, basi alizidi kupendeza zaidi. Hali hiyo ilimpatia mfadhaiko sana Mudrik, lakini alipiga moyo konde na kusema kwamba kwa sasa yuko kazini, kwa hivyo asichanganye kazi pamoja na mapenzi. Alimfuata na kisha kumwelekeza pozi la kukaa.
Na hapo ndipo alipoanza kazi ya kumchora dada huyo. Alitumia dakika 12 tu katika kazi yake hiyo na kumwonyesha dada huyo picha yake akiwa mtupu kabisa. Wow. You are so good my dear. Alifurahia sana dada huyo wakati akiwa anaiangalia picha hiyo ambayo Mudrik alikuwa ameichora. Kwa furaha aliyokuwa nayo, dada huyo aliingia ndani na kutoka na noti mbili za dola 100 na kumkabidhi Mudrik. Si unapajua mwenyewe ama nikusindikize? Aliuliza vile dada huyo mara baada ya kumkabidhi Mudrik kiasi hicho cha pesa. Napajua, wewe pumzika tu dadangwe, lakini nashukuru sana maana najua kwamba nikichange hizi nitapata pesa nyingi sana. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo atabasamu tu. Okay, sawa basi, siku njema. Alizungumza vile dada huyo na huku alikuwa bado tu hajavaa nguo zake. Mudrik aliondoka na kurudi kwa Bobu. Vipi ndugu yangu? Ilibaki kidogo tu nikupigie simu nikuulize kuna nini huko. Vipi, umesalimika kweli? Aliuliza vile Bobu kiutani utani hivi. Ah, usalama upo. Na pia nimeingiza mkwanja ambao sijawahi kabisa kuutegemea ndugu yangu. Alizungumza vile Mudrik na kumtia shauku Bobu kujua ni kiasi gani ambacho alikuwa ameingiza. Aya ndugu yangu, ni kiasi gani hicho ambacho umepata? Aliuliza vile Bobu. Dola 200 mwanangu. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya Bobu afurahie kweli kweli. Sasa kijana wangu, naamini kwamba muda si mrefu tutafungua ofisi yetu ambayo inaeleweka. Badala ya kukaa kwenye ofisi hii hii ya kubangaiza hii, tuendelee kutangaza jina letu ipasavyo kila siku. Alizungumza vile Bobu. Lakini unajua nimeepuka mitihani mingi sana ya yule dada, Maana alivyonivulia nguo mimi nikabaki hoi kabisa, na nikawa na wasiwasi kwa kuweza kumchora vizuri, lakini Mungu akanijalia nikaishinda majaribu yote. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya Bobu atabasamu kidogo. Umefanya vizuri sana. Yaani katika kazi kama hizi ni mwiko kulala na mteja, maana huwezi kufanya kazi na mwisho wake utarudi mikono mitupu kabisa, na utakuwa umeshaongeza staff, maana utakuwa na mchora bure tu kila ambapo anahitaji kuchorwa. Hata rafiki zake wakija pia watakuwa wanakuita shemeji, na utakuwa unafanya kazi za kishemeji shemeji, yani bure kabisa. Cha msingi ni kutafuta demo mkali tu kusudi uwe na kipozeo cha vimbwanga vya siku nzima. Alizungumza pale Bobo na kumfanya Mudrik akubali kwamba Bobo alikuwa amezungumza point. Hata mimi leo hapa nimeingiza kama shilingi 40,000 hivi, na una Mungu sasa ameanza kutuona sisi waja wake. Alizungumza pale Bobo. Basi twende tukachange kusudi nikupunguzia kidogo, ama unasemaje? Alizungumza vile Mudrik na watu walikubaliana kwenda kuchange zile pesa za Kimarekani, kwa kuwa maduka ya kubadilisha thamani za fedha hayakuwa mbali. Walienda na kupata 300,000 na shilingi 60,000. Bob alipewa 60,000 na Mudrik alibakia na zile 300,000 zake zile. Mudrik akarudi nyumbani kwake na kujipumzisha. Hakuwa na hamu hata ya kula kwa kiwango cha pesa ambacho alikuwa nacho muda ule. Usiku wa manane, sauti ile iliyokuwa inamuita ilianza kumuita kama kawaida. Mudrik, Mudrik, naomba nipigie basi. Nipigie Mudrik. Sauti ile ilimfanya Mudrik amke kwa hasira na kuwasha taa. Alienda kuchukua kile kikaratasi ambacho kilikuwa na namba ambazo alikuwa ameandikiwa na dada huyo na kuangalia salio kwenye simu yake. Kulikuwa na kiasi cha shilingi 900. Aliandika nambari zile kwenye simu yake na kisha kuzipiga. Simu ile iliita na kukatika bila kupokelewa. Alipiga tena kwa hasira simu ile. Sasa hivi simu ile ilipokelewa na sauti tamu ambayo ilikuwa imejaa usingizi na ikamshusha hasira zake zote kwa haraka Mudrik. Hello, nazungumza na nani jamani usiku wote huu? Alizungumza pale ule dada kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa usingizi. Samahani kwa usumbufu, lakini nimeota ukiniambia kwamba nikupigie simu. Alizungumza vile Mudrik kwa uoga kiasi mara baada ya kugundua kwamba inawezekana kwamba zile sauti ambazo alikuwa anazisikia usiku ilikuwa ni mawenge tu ya usingizi wake. Umeniamsha kwenye usingizi mtamu jamani. Na mimi mnavyojijua nikiamka kupata usingizi tena huwa inakuwa ni shida sana. Alilalamika vile ule dada, lakini sauti yake haikuonyesha kabisa hasira wala kuchukia kitendo ambacho Mudrik alikuwa amefanya. Pole sana, lakini naomba nisamehe sana mimi kwa kukupigia simu ambayo imekuamsha. Aliomba radhi vile Mudrik. Usijali, lakini ukikata simu utaniacha na upweke wa kuhangaika peke yangu tu, kwa sababu najijua kwamba siwezi kupata usingizi tena. Alizungumza vile dada huyo kwa sauti iliyolegea na kufanya Mudrik ashangae kidogo kwa jinsi alivyokuwa amepata bahati ya kuzungumza na dada huyo mzuri ambaye alikuwa anakumbuka vizuri kwamba alimwambia kuwa akimpigia basi awe na kitu cha maana cha kumwambia. Mimi naogopa kuzungumzia maneno ambayo hutayataka na kuniweka kwenye blacklist.
Alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo acheke kidogo. Mimi nilikwambia tu kwa sababu wasipende usumbufu kutoka kwa wanaume wasio na dira. Lakini wewe ni mmoja kati ya wanaume watafutaji, na pia nimevutiwa sana na sauti yako. Inapendeza kusikia kwenye ngoma za masikio yangu kila muda. Alizungumza vile dada huyo na kufanya Mudrik atabasamu kidogo. Walizungumza kwa muda mrefu sana. Baadaye kila mmoja aliridhika na Mudrik akaamua kukata simu ile. Aliangalia simu yake na kugundua kwamba kumbe walikuwa wamezungumza kwa muda mrefu wa lisali moja na dakika 15. Hakuamini kabisa kwa shilingi 900 zake tu aliweza kuzungumza muda wote ule, na tena kwa ile namba ambayo ilikuwa ni namba ya nchi nyingine. Alikuwa anashangaa tu Mudrik. Aliangalia saa aliyokusudia jua ni kiasi gani ambacho kilikuwa kimebaki mara baada ya kuona kwamba ilikuwa ni 900 ule muda wa kwanza. Alishangaa sana mara baada ya kuona kwamba salio lake lilikuwa limebaki hilo hilo. Alishangaa tu na kujiuliza ni nani aliyekuwa amepiga simu kati yake yeye ama yule dada. Jibu likabaki pale pale kwamba yeye ndio aliyekuwa amepiga simu ile. Aliamua kufikisha macho yake kuhakikisha kwamba inawezekana pengine alikuwa haoni vizuri. Alishangazwa sana na tukio hilo. Aliamua kuweka simu pembeni na kulala, lakini usingizi haukupatikana kabisa mapema kutokana na mawazo juu ya sauti ile ya dada huyo. Hakumuelewa mara moja dada huyo. Mawazo na hisia zake zilimwambia kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba alikuwa amezungumza na jini na sio mtu kamili. Saa 12:30 asubuhi alisikia mlango wake ukigongwa. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kusikia mlango unagongwa tangu ahamie pale. Alishtuka na kuhisi kwamba huenda yule dada aliyekuwa anazungumza naye usiku basi alikuwa amerudi tena. Alisubiri kutegea mlango ukigongwa kwa mara ya pili tena. Nani mwenzangu? Aliuliza vile Mudrik na huku alikuwa anasikilizia sauti kutoka nje. Mimi Voni, alijibu vile dada aliyekuwa anagonga hodi kule nje. Jina la Voni lilikuwa sio geni kabisa masikioni mwake Mudrik. Mara nyingi alikuwa analisikia na kumfahamu vizuri dada huyo. Alikuwa ni mtoto wa mwenye nyumba hiyo. Hakujua kabisa kwamba alikuwa anataka kitu gani asubuhi ile kumgongea mlango. Alinyanyuka kivivu na kwenda kufungua mlango wake. Samahani kaka, kila siku watu nakukosa na tunashindwa kabisa kuzungumza kwa sababu unarudi usiku. Lakini leo nimeamua kukusumbua ili kusudi nikupatia majukumu yako. Hapa hatuangalii kama mwanaume ama mwanamke, lakini usafi wa uwanja na chooni lazima kwa watu wote. Sasa mwenzetu, kutoka umehamia hapa hujawahi kabisa kushiriki hata mara moja kwenye usafi, na hata kwenye mkataba wako pia umeliona swala hilo. Sasa sisi tukuelewaje? Alizungumza pale ule dada aliyekuwa anaonyesha kwamba hakuja kwa heri. Nimekuelewa, nitaanza kufanya usafi wiki ijayo, alijibu vile Mudrik na kutaka kuingia ndani. Sijamaliza bado kaka, lakini pia tunataka pesa ya mifagio, maana hujawahi kabisa kuchangia hata siku moja, alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik aingie ndani na kutoka na noti ya shilingi 10,000. Nimetoa hii shilingi 10,000 ili kusudi nifidie na miezi mingine yote ambayo sijawahi kununua mifagio. Nadhani itatosha, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kumkabidhi dada huyo pesa ile. Voni aliondoka na kumwacha Mudrik akiwa anashangaa tu. Alirudi ndani na kumimina maji kwenye ndoo na kwenda kuoga. Aliporudi alivaa nguo zake na kuondoka tu. Alipita kwenye mgahawa na kunywa chai na kisha akaelekea pansha kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Je, yule dada ambaye alikuwa amempigia simu usiku alikuwa ni nani? Na ni kwa nini ile ilikuwa ni namba ya nje? Halafu alivyopiga hakuishiwa kabisa na salio lolote. Na inakuwaje yule dada aseme kwamba Bwana Mudrik alikuwa na sauti nzuri iliyokuwa inambembeleza kwenye ngoma za masikio yake? Na huyo dada ana uhusiano gani na zile sauti ambazo zilikuwa zinamtokea Mudrik usiku kwamba ampigie ama amsaidie? Yote tutayajua katika simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix, na hii ni sehemu ya kwanza ya Mchoro wa Ajabu.